Zikiwa zimebaki wiki mbili nchi ya Marekani kuingia katika uchaguzi mkuu ambao utafanyika Novemba 5, upinzani mkubwa umeendelea kuonekana kati ya Donald Trump pamoja na Harris Kamala. Lakini pia tumeshuhudia Harris Kamala kuendelea kugonga vichwa vya habari mbalimbali. Hii ni baada tu ya kusema kuwa iwapo atachaguliwa na kupita katika uchaguzi huo, huenda zao la bangi akaliruhusu na mtu yoyote atakayekutwa anatumia zao hilo hatokamatwa na polisi wala kushtakiwa kwa kesi yoyote. Lakini swali kubwa ni kwamba je, bangi ina uhusiano gani katika siasa za nchini Marekani? Kwenye laini ya simu tupo na mchambuzi wa siasa za kimataifa anajulikana kama Amani Mbota. Karibu tukamsikiliza.
Kusema kweli, suala la bangi sio tu Marekani, limekuwa likipigiwa kelele sehemu mbalimbali. Naona mwaka juzi Kenya kulikuwa na uchaguzi waliliongelea, lakini kwa Marekani, kwa nini Harris Kamala ameongelea kwamba akishinda ataruhusu bangi? Hii ni baada ya kuona mwitikio kwenye majimbo yale ya watu, hasa Amerika Kusini, yaani Amerika, majimbo ya kusini mwa Amerika, Marekani hayana mwitikio sana. Kwa hiyo akaamua kama motivate, kama awashawishi, na maeneo aliyoongelea ni yale ya Waafrika. Kwa hiyo Waafrika inaonekana wanapenda hiyo kilimo cha bangi, na kwa hiyo aliongelea maeneo yale kwa ajili ya kwamba huyu akishinda, kumbe sisi tunaweza na akishinda Trump manake hawawezi labda kuruhusiwa kulima bangi. Trump atataka wafanye shughuli zingine za kiuchumi. Kwa hivyo hoja yake ni kutaka kuwashawishi Waafrika na sio kitu kingine.
Okay.
Yeah.
Asante sana Amani Mbota, lakini tumalizie na swali moja la mwisho. Iwapo basi mmojawapo atapita kati ya Trump pamoja na Harris Kamala, vipi kwa upande wa Tanzania tutanufaika vipi kiuchumi, kisiasa pamoja na kidiplomasia?
Mimi na kwa mtazamo wangu nafikiria yoyote yule atakaye shinda uchaguzi wa tarehe 5 Novemba nchini Marekani, bado Tanzania sisi ni sehemu ya dunia, tutaendelea kunufaika kama wana jumuiya ya dunia. Moja ni kiuchumi, kwa maana kwamba kunapokuwa na amani duniani, Tanzania tunaendelea kufanya biashara, maana yake tuna export mazao, tuna export madini. Lakini kunapokuwa na vita, labda ameshinda anayependa vita, maana yake biashara inasuasua. Kwa hiyo maana yake inatuathiri hata sisi huku. Kwa mfano, rais atakayeshinda akasapoti vita Mashariki ya Kati, maana yake mafuta yatapanda. Kwa hiyo kuathirika na athirika mtu yeyote aliyoko Longido, aliyoko Tarime, aliyoko Rukwa, mafuta yatapanda kwa sababu ndio maeneo ambayo yanazalisha mafuta. Kwa hiyo maana yake mafuta yatapanda bei kwenda juu. Kwa hiyo watu wengi wataathirika. Lakini pia sisi Tanzania tuna mahusiano mazuri na Marekani tofauti na miaka ya zamani. Na utakumbuka kwamba tangu wakati wa Mwalimu Nyerere Tanzania ilijitambulisha kama nchi isiyokuwa na mfungamano na nchi yoyote ile, lakini kila nchi ni rafiki wa Tanzania. Kwa hiyo sisi tutaendelea kunufaika kama watu wengi, kama nchi nyingine zinavyonufaika duniani, kwa sababu tunashirikiana na Marekani kiuchumi, tunashirikiana na Marekani kisiasa pia, na mambo ya kijamii. Unaona wanatuletea misaada, wana train wana vijana kutoka Tanzania, na kuna diaspora wa kwetu wako kule wanafanya kazi Marekani. Kwa hiyo kwa ujumla tutaendelea kunufaika Marekani ikipata rais mwenye msimamo anayesimamia shughuli za kiuchumi, kisiasa na kijamii.
Asante sana Amani Mbota, tunashukuru sana kwa uchambuzi wako katika anga za kisiasa hususan uchaguzi wa Marekani.
Nashukuru sana kwa kuwa na mimi.
Asante sana.
Ubarikiwe sana.